Sasa hivi dunia imeharibika.
Now the world is destroyed.
Wanaume wapo mtaani,
There are men from the streets.
wapo wanaume hata ukiwa chumbani kwenye mtandao unawaona tu.
You can even see a man in your internet at your room.
Na wao wanakuona. Ukijiweka watakuona tu.
And they see. If you put yourself, they see you.
Na hawatajali una pete au umeolewa.
And they won't care if you have a ring, and they will search you.
Watakutafuta tu. Na sio waoaji.
And they are not people to marry.
Mme wako ndio muoaji.
Your husband is the one who is a married.
Mpigie makofi mme wako.
Clap for your husband.
Sema amen. Nakupa hili ili nihuishe upendo uliopotea kwa mme wako.
Say amen. I'm giving you this so that I may restore the love that was there.
Upendo uliokuwa nao kumpenda mme wako, inawezekana umepotea kwa sababu unaye.
The love that you had for your husband. Maybe it's lost because you have him.
Siku akiwa hayupo utatamani kuwa naye.
When the point is not there, you wish to have him.
Muangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie pokea hekima ya Mungu.
Tell your neighbor, receive wisdom of God.
Usibomoe nyumba yako kwa mikono yako.
Do not destroy your house with your own hands.
Wewe ndiye mjenzi.
You are the constructor.
Hakuna ufa unaweza ukashindwa kuuziba.
There is no rupture that you cannot.
Hakuna ukuta uliobomoka ambao huwezi kuujenga.
There is no wall that be broken that you cannot build.
Mungu amekupa mikono ya kujenga, na mikono hiyo ni hekima.
God have given you hands to build. And those hands are wisdom.
Kama unaomba hekima.
If you don't have it, pray for wisdom.
Mwangalie jirani yako, mwambie tumia vizuri mitandao,
Look at your neighbor. Tell your neighbor, use well your social medias,
basi hivyo utaharibu ndoa yako na kuua familia yako.
or else you destroy your marriage and kill your family.
Mitandao haiko kwa ajili ya mke wa mtu.
Social media is not there for somebody's wife.
Kila wakati kujipiga picha, mara umekaa hivi, mara umekaa hivi, mara umefanya hivi, piga picha afu narusha.
Every time to snap your to photo yourself, or you do this and you air it.
Ili nani akuone na nani akusifie?
For who to see you and for you, for who to praise you.
Biblia inasema mke hujitengeneza na kufanya kila kitu kwa ajili ya mme wake.
The Bible says a wife can make herself and do everything for her husband.
Sababu kwenye mitandao ukirusha tu, na sasa hivi huwa sura zinazotoka sio zenyewe.
Because in social medias, if you air your photo, and now
Mtu sio anaifanyeje kwenye mtandao. Sema amen. Unaonekana unang'aa kama jua.
it's a sign.
Hakuna mwanaume ataacha kurusha ndoana.
Nobody will stop chasing you.
Utakwepa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
And the third one, there are men that are words for you to deny them.
Kuna wanaume maneno yao wewe kuyakwepa au kuyakataa, utafanya kazi.
You work.
Sababu kazi yao ni hiyo.
Because their work is that.
Wao ni professional kuliko hata mume wako kuongea.
Their profession even more than your husband to speak.
Lakini sio waume.
But they are not husbands.
Sema amen.
Say amen.
Mume wako, mume wako, kwa ushauri na kuambia, ikiwezekana usiweke picha yako kwenye mitandao.
Your husband. Your husband. With that verse that I'm telling you, if it's possible, do not put your photos in your, just put something else.
Weka picha tu ya kitu kingine. Fanyia biashara mitandao.
Do business to your social medias.